Basi tena ndugu zangu niwakaribishe katika darasa la Biblia tena sehemu ya pili, tukiwa na mada ile ya kusema mambo saba ambayo Wasabato au watu wa Mungu watapitia kabla ya kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. Sawa pendwa, eh? Sasa ndugu Esrom, nitaomba unisaidie hicho kifaa hiyo. Nipe tu hapo. Sasa tulikuwa tukiangalia mambo saba ambayo watu wa Mungu lazima wafanye nini? Wapitie. Hebu mnikumbushe, jambo la kwanza tuliona ni nini? Namba moja ni kitu kinachoitwa sanamu ya nini? Ya mnyama. Naomba niandike hivi kwa kifupi, S mnyama. Alafu liko jambo la pili tukasema ni nini vile? Nini? Tukasema kuna kitu kinaitwa pepeto, ama kwa lugha nyingine kupepetwa, si ndio? Alafu tukaenda jambo la tatu tukaona ni nini? Yes, tukaona alama ya nani? Ya mnyama. Basi ni jambo jema kama tunakumbuka. Jambo la nne tukaona ni nini tena? Yes, kufungwa kwa mlango wa rehema, si ndio eh? Lakini hapa ni kwa Wasabato peke yake, sawa? Wasabato, sawa pendo? Tutaona hapa. Halafu jambo la tano tukasema ni nini? Wakati mfupi au tutumie neno kipindi kifupi. Kipindi kifupi cha nini? Cha taabu. Tukiweka hivi tutaelewa vizuri. Halafu namba 6 tukaona ni nini? Ehe, ambapo tungesema tena kwa lugha nyingine amri ya kifo ama kufungwa tena. Kufungwa, naomba niweke hii kwanza, kufungwa kwa mlango wa rehema, mlango wa rehema kwa wote, au Sunday ilo dunia nzima, si ndio? Haya, alafu tukaona namba saba ni nini vile? Mapigo saba au hasira ya nani? Hasira ya Mungu. Kwa hiyo tutaangalia haya mambo saba. Karibu sana. Haya mambo saba tutajaribu kuyaangalia. Nafikiri sasa tunayaelewa vizuri. Kisha yaweka hivi tutaona, si ndio? Sawa. Na kabla tujaenda kuomba tutaomba, lakini tuendelee kwanza hapa. Tukasema sanamu ya mnyama ni nini? Nikumbusheni. Yes, muungano wa nini? Muungano wa makanisa. Makanisa, wacha niandikie hapa. Makanisa na nini? Plus serikali yataenda kuomba nguvu serikalini, si ndio? Ehe. Halafu tukasema wakati sanamu ya mnyama ikiundwa, tukaona ya kwamba watu wa Mungu watakosa hata waitwe jina gani. Maana majina yote watakuwa wameshachukua. Ukijiita Seventh Day Adventist waambia ah, si wewe. Wanajua ni ule mfumo wa General Conference, si ndio? Ukisema wewe ni Muislamu waambia ah, Waislamu wote tuko nao huko, si ndio? Kwa hiyo utakosa uende wapi, si ndio eh? Sasa twende kidogo tutaona tu. Hii sasa, wakati huo sanamu ya mnyama ikiundwa, kumbuka sasa hivi inaundwa, lakini haijafanya nini? Haijakamilika, si ndio? Haya makanisa yameungana, lakini hayajaomba nguvu serikali. Serikali itakapoomba nguvu ndipo itie.
Ilazimishe dogma za haya makanisa, mafundisho ya haya makanisa. Manake mafundisho ya haya makanisa ndio yatakapoyaunganisha, si ndio? Ndio maana unaona wanasema wenzetu wa CPCT sijui Dodoma, sijui wa Sabato wametengeneza mwongozo, sijui na TET, sijui TET, si ndio? Ile ya mabaraza ya maaskofu ya Kikatoliki hapa Tanzania. Hiyo. Kwa hiyo wote wameungana, wako na muungano wao. Sasa mafundisho watakayokuja nayo, sawa? Na mafundisho yatakayounda haya yatakuja kuleta pepeto. Sawa? Yatakuja nini kuleta pepeto. Na kwenye pepeto hapa tutapata watu wa aina mbili. Watapatikana watu wanaotiwa muhuri. Muhuri wa Mungu hapa. Muhuri wa nani? Wa Mungu. Hapa tutapata kundi la kwanza litatiwa muhuri wa nani? Wa Mungu. Wengine watapeperushwa kama majani makavu. Unajua ukipepeta wewe, ukichukua ngano, wale wenye akina mama, akina dada wako wanajua. Ukichukua ukaweka mchele, no, mpunga au mchele wakati unaenda kupika, si ndio? Ukichekesha hivi, si ndio? Alafu baadaye unarusha hivi. Vile vyote ambavyo havina mchele ndani, ule mpunga, eh? Ukipepeta hivi, zile pumba ambazo hazina mchele ndani zinakimbiaga zote upepo, si ndio? Sasa nataka nikwambie kitu ambacho kitakuja kupepeta ni mafundisho ya ni upepo wa mafundisho. Sawa? Acha nikuonyeshe katika Biblia, enda hapo. Upepo wa mafundisho ndio utaleta nini? Pepeto. Sawa? Mafundisho ambayo yatakuwa yakiletwa na hii sanamu ya mnyama. Wacha nikuonyeshe. Na upepo wa mafundisho. Wacha nikuonyeshe. Enda wa Efeso 4. Efeso 4:14. Efeso 4:14. Efeso. Tunapozungumzia pepeto. Pepeto Efeso 4:14. Nipe.
Nasema hivi.
Ehe.
Msikuwe tena watoto wachanga.
Msikuwe tena watoto wachanga. Ehe.
Mkitupwa huku na huku.
Na nini?
Na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu.
Kumbe ni upepo wa nini? Wa elimu. Unachukua wa elimu fulani ikipigwa ni kama upepo. Inapulizwa kwa ngano. Vile vingano vyote ambavyo si vizito vinapeperuka vyo. Hiyo ni upepo wa elimu. Ukisikia upepo ni mafundisho pia ya uongo, japo kiunabii pia tunatumia kama nini? Vita, si ndio? Lakini ukisikia Mungu anapepeta, anaruhusu uongo ukuje kwa kanisa, kama kanisa la Wasabato, anaruhusu kwanza uongo uingie kwa kanisa, ili kupitia hiyo watu watulie kwenye ukweli kiakili na kiroho, watiwe nini? Wale ambao hawatatulia kwenye akili, kimwili na kiroho watakuangukia kama majani makavu, na watachukuliwa na elimu ya dunia, halafu wapigwe chapa. Chapa ya nani? Ya mnyama, ambao ndio hii hapa sasa. Alama ya mnyama na chapa ni kitu moja. Sawa? Kwa sababu hapa baada ya pepeto hili likishaisha, wakati sanamu ya mnyama ikipepeta, inapepeta Wasabato peke yake. Nimesema wa nini? Wasabato tu. Na ngoja niwaambie, sawa? Katika muungano huu wa makanisa hakuna kanisa linaenda kubaki na mafundisho yake, hakuna. Yote tunaenda kuwa tu na mafundisho tu ya Roma. Hiyo ndo itabaki. Yaani tunaenda kubaki mafundisho mawili, mafundisho ya Mungu na mafundisho ya Roma. Ndio vita iko hapo, na ndicho kitu ambacho kitaenda kubaki katika muungano huu wa makanisa, na ni lazima pepeto lifanyike. Tena si wote, ni Wasabato waaminifu ndio wanatafutwa hapa. Wale Wasabato wa ndio mzee hata watoboi. Vijana wa leo mnasema hiyo, si ndio? Hawafanyi nini? Hawatoboi. Yaani utoboi.
Jana leo ikwambia hutoboi, manake huvuki, si ndio? Hamna mafanikio. Sasa wale wa ndio mzee, sasa tufanyeje? Ndio wameamua huko. Wewe, Biblia na roho ya unabii ziko vizuri. Kabla hujakubali fundisho, uliza kwanza Biblia inasemaje? Sawa eh? Kwa hiyo hapa Wasabato watajaribiwa na sanamu ya muungano wa makanisa, na watakapopatikana hapa kwenye hili pepeto mchujo. Na niwaambieni kitu kimoja, a multitude of people are going to die. Watu wengi sana wanaenda kupotea kwa hii. A multitude of people, watu wengi mno. Yaani na hapa nazungumza na Wasabato. Wasabato wengi wanaenda kuasi, hujawahi kuona. Kama leo wako 2, sijui 2 bilioni, sijui mani, wako idadi mingi. Wako walioko kwenye mfumo wa General Conference, si ndio? Wako walioko kwenye matengenezo jina. Kila kinachoitwa Seventh Day, kila kinachoitwa Seventh Day mpaka Baptist, sina wenyewe wanajidai, wanadai wanatunza siku ya saba. Haya, hiyo siku ya saba imebeba watu. Sasa hii idadi ya watu hii ni wengi sana. Ngoja nikwambie, wanaenda kupatikana hapa. Naomba kwanza nipige hii. Unaona hii huu muda huu 4:03, angalia hapa, alama ya mnyama ambao ni chapa. Maana mafundisho ya uongo hii ya sanamu ya mnyama inayoundwa huo muungano wa makanisa, kwanza wako na Mungu wao ni utatu, na wako na ibada yao si ya Jumamosi, ya Jumapili. Sasa watakapokuja nayo hii ibada ya Jumapili kwa Mungu utatu, hao watakuja nayo hapa, utasikia kila kimoja kikelele ni kile kile tu, tunaabudu Mungu mmoja, si ndio? Na Waislamu nao tunaabudu Mungu mmoja. Nikamsikia Muislamu mmoja naye amealikwa na Wasabato pale Magomeni. Ameenda pale Magomeni, wamefanya ibada Wasabato na Waislamu wote kwa pamoja. Iko wamefanya ibada hapo, alafu akasema Muislamu akasema hivi, sasa kama tunajenga nyumba moja, kwa nini tunagombania fito? Nasikia hiyo. Kwa lugha nyingine, kama unaabudu Mungu mmoja, Ijumaa wanasema tunaabudu Mungu, tena wanakwambia ni Allahu Akbar, Mungu mkubwa. Sijui ni sanamu gani hiyo, sijui hiyo nayo iko. Ukija Ijumaa nao, Jumamosi nao wanasema wanaabudu Mungu, si ndio? Na Jumapili nao wanasema wanaabudu nani? Mungu. Sasa wote mkisema mnaabudu Mungu, sasa mnaletwa kwa pamoja. Hiyo ndio hiyo kanuni yao. Mungu ni mmoja tu, lakini Mungu ni mmoja ni mdomo, na wote wanaosema hivyo ni wanafiki, si wa kweli. Ngoja nikwambie, angalia hii. Ukikutana na watu wa Ijumaa, watu wa Ijumaa Muslims, si ndio? Utakuta wanasema Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzali. Hiyo ni Mungu wa Ijumaa na ni Mungu wa uongo, sawa eh? Na najua hapa wananiangalia hapa kwa TV wako tu. Sasa ni Mungu wa uongo, ako Ijumaa, hakuzaa wala hakuzali. Ukikuja tena hapa Jumamosi, kuko na watu wa aina mbili, wengine ni wa Jumapili wa Katoliki na Walutheri wanaosali Jumamosi, wapo tu kwenye kanisa hili, na nielewa vizuri, yaani wana elimu ya Jumapili lakini wako kanisa la Wasabato, wanaamini kitu kinaitwa Utatu Mtakatifu. Hao nao ni kundi jingine, weka kando. Wako tena wanaamini uungu, halafu hapo hapo tena wako tena wanaamini uwili, hapa hapa tu kwa Wasabato tu ndio tabao unaona balaa lililoko hapa. Najua sasa hii nayo ni nini? Yaani unajua unaweza ukapinga ukweli mpaka ukapitiliza, yaani ukapinga uongo ukaenda mpaka ukapitiliza. Yaani unajua pinga uongo ukaenda ukapinga mpaka na ukweli. Uwili nao wakapinga mpaka wakapinga na ukweli, wako hapo. Nakwambia Roho Mtakatifu ni kaupepo fulani hivi. Umewahi sikia hiyo? Ni upepo tu, si tari sana. Sikiliza sasa. Sasa hapa napo kuko na makundi, lazima hapa utakaswe kwenye ukweli, kwenye hii Jumamosi hii.
Alafu uende tena Jumapili, utakuta kwenyewe kote wenyewe wako wazi, Utatu Mtakatifu, Utatu Mtakatifu, Utatu Mtakatifu, na ni mafundisho ya mashetani hiyo yote. Mungu ambaye hana mwana wa Ijumaa ni muongo huyo, sawa? Huyo ambaye hanawezi kupata mtoto huyo. Biblia inasema Mwenyezi Mungu 3:16, Mungu kwa maana jinsi hii, Yohana 3:16 na kusomea, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye pekee ili kila mwamini asipotee awe na nini? Na uzima wa milele. Kwa hiyo hapa kuna Mungu mwenye mwanaye na wako na roho wake. Hiyo ndiyo imani nayoitambua mimi. Hizi zingine hizi sijui za nini nini, sijui utatu, eti Baba ndo Yesu, Mwana ndo Yesu na Roho ndo Yesu. Hii ni wazimu, hata kama nimelewa pombe hapana, si ndio? Au Baba ndo Yesu na Baba ndo Roho. Ah. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Nitakuja niwafundishe, si Mungu wa kweli, sawa? Wacha kwanza tuendelee hii. Hii tutakuja tuweke mada hiyo. Kwa hiyo wale watakaokubali watakaokataa hii pepeto watatiwa muhuri wa Mungu, watakaokubaliana na ukweli wa neno la Mungu. Lakini wale watakaokataa watakutana na alama ya nini? Ya mnyama. Sasa wakati alama ya mnyama ikiwekwa, hii inaitwa ibada ya Jumapili, Sunday, Jumapili. Hii inaitwa alama ya mnyama ikipitishwa kisheria Jumapili. Sasa ikipitishwa Jumapili hii, sawa, kutoka hapa, si ndio? Ikipitishwa Jumapili kunakuwa na kufungwa kwa mlango wa rehema kwa Wasabato peke yake. Narudia tu kile ambacho tumejifunza, si ndio? Kwa hiyo ikitangazwa Wasabato, mlango wao wa rehema unafanya nini? Unafungwa. Kumbuka kutiwa muhuri kulianzia hapa, si ndio? Wakati wa sanamu ya mnyama eh? Huu muda wote sawa, mpaka hapa, naona hapa sita. Huu muda wote ni wa kutiwa muhuri, ni endelevu. Kutiwa nini? Muhuri. Huu muda wote, sijui niko si muhuri, sijui muhuri, muhuri, si ndio? Huu muda wote ni wa kutiwa muhuri. Watakaotiwa muhuri kuanzia sanamu ya mnyama mpaka alama ya mnyama inapotangazwa, ibada ya Jumapili nchini Marekani peke yake, hao wote wanaitwa Wasabato peke yao. Wasabato pekee watajaribiwa kwa sanamu ya mnyama. Sasa angalia kundi hii hapa. Wakati wa Sabato watakapopatikana, wataenda ibada ya Jumapili, watapeleka ujumbe, inaitwa loud cry, inaitwa kilio. Kilio hiki kilio kikuu kinasema tokeni kwake enyi watu wangu. Hii ni ibada ya Jumapili Marekani hapa namba 4, ibada ya nini? Ya Jumapili kitaifa, hii ni Marekani peke yake, sawa? Kuja mpaka sita, hii ni ibada ya Jumapili kimataifa, sawa eh? Unaona huu muda unaoitwa kilio kikuu, unaona huu muda huu ndio muda ambao ni wa kipindi kifupi cha wakati wa taabu.
Hapa Ndipo umoja wa kweli utapatikana. Hapa ndipo umoja unapatikana. Waachana na huu umoja saa hizi mnafanya. Unaweza mkafanya umoja, si kuna umoja kama wa kina mama, mkaweza tu mkafanya. Kama umoja mwingine wa kina baba, mnaweza mkafanya, lakini hamtashikana katika mafundisho kabisa kabisa mpaka kipindi hiki cha wakati mfupi wa taabu. Kipindi hiki watu wa Mungu wote mtakuja kwa pamoja, mtakuwa tu wanaelewana tu, kwa sababu watafanya kazi kwa mateso mengi, kwa sababu kanisa limeshindwa kufanya kazi kwa wakati wa amani. Sasa hapa wote watakuwa wanateseka. Sasa kila mmoja kurekebisha kasoro zake ni kurekebisha, watarekebisha hii kipindi hiki.
Sasa kuanzia hapa alama ya mnyama inapotangazwa, mnanifuatilia? Kuanzia hapa mpaka hapa, wakati wa alama ya mnyama inapotangazwa, watu walioko Jumapili na Ijumaa watagundua ukweli. Mbona sasa imekuja kisheria?
Kwa nini watu walazimishwe? Hii itakuwa kweli sio ya Mungu hii. Watakubali kujiunga hapa. Wakijiunga na hiki kundi wakati wa kipindi kifupi cha taabu, watu wa Mungu wakilia kilio kikuu. Na hadi hapa wanaopiga kilio kikuu ni Wasabato wachache. Nimesema Wasabato nini? Wachache. Kundi kubwa la Wasabato linaenda kuasi, linaishia hapa. Kundi kubwa la linaenda kuasi, yani watakaoenda kupatikana hapa ni Wasabato wachache. Kundi kubwa la Wasabato linaishia hapa. Kubwa, a multitude of people zinaenda kukatikia hapa. Hapa kuna uasi wa kutosha, kuna uasi mkuu hapa. Hapa ndo nyota ulizokuwa unaziona we zinazima ti kimoja kimoja. Wewe unasikia yule wa Mungu mawelewele Semba, zote zitaishia hapa hapa. Mnamwombea Mungu atubu Posemba na wachungaji wengine wanaonisikia huko. Tunawaombea watubu, kwa sababu bila hiyo tunaenda hapa, kuna shida, kuna hatari hapa. Yaani huu muda hapa kuna uasi wa kutosha hapa mpaka rehema inapoenda kufungwa hapa. Yaani kama ninarudia tena, ninaweza nikasema kama una maji kwenye diaba, basi chukua kikombe kimoja chota, alafu mengine mwaga. Kile kikombe kimoja sasa ndo kitaenda kubaki. Nimetolea mfano. Sawa? A multitude wengi wanaenda kupotelea hapa. Subiri rehema ifungwe utaona. Sasa hapa kuna njia mbili za kupotea, na naomba bora uwepo katika mojawapo, si ndio? Wakati rehema ikifungwa, ibada ya Jumapili kisheria ikalazimishwa nchini Marekani, kitakachofanyika ni kimoja. Wengi wa Wasabato waaminifu watakufa hapa. Wengi wa Wasabato watakufa hapa katikati hapa. Wakati huu ibada ya Jumapili, muda kidogo kabla na baada kidogo, huu muda wote watakufa wengi. Sawa? Watauawa. Ni kipindi hiki cha kifupi hiki cha taabu, wengi watauawa, watafanya nini nini, si ndio? Lakini tangu kilio kikuu kinapotolewa, ibada ya Jumapili inapotangazwa, kuanzia hapa mpaka dunia nzima inapotangaziwa sasa itunze Jumapili, si ndio? Hii hapa pote hapa kutakuwa na kutiwa muhuri kwa waliokuwa nje ya kanisa la Wasabato. Sawa? Huu muda utakuwa ni wa kutiwa nini? Muhuri. Sawa? Sasa hebu enda Ufunuo 7 nikuonyeshe kwanza hapa, nisome Ufunuo 7 anzia 1, alafu tuombe kwanza kabla hujasoma. Pige magoti. Basi na tuombe. Baba Mungu wetu unayetupenda, tunakushukuru tena kwa ajili ya wakati huu. Watoto wako tunapoendelea kujifunza, tunaomba uongozi wa Roho wako mwema. Tafadhali Baba yetu, sema na sisi, tusaidie kuweza kufungua akili na kuweza kufahamu. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi na malaika zako watakuwa pamoja na sisi hapa. Hivyo yakaze maneno haya katika mioyo ya watoto wako, lakini pia nitumie mimi sawa sawa na mapenzi yako. Sema na watoto wako, kwa sababu sina hekima yoyote ya kuweza kufikia hitaji la mioyo yao. Wafundishe wote kwa jina la mwanao Yesu Bwana wetu, amina. Haya, Ufunuo 7, enda Ufunuo 7. Kuna kitu kinaitwa kutiwa nini? Muhuri. Sasa watu tutakuja tuangalie watu walipiga kwa mihuri tangu zamani. Anza.
Anasema hivi.
Ehe, Ufunuo 7:1, twende.
Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi.
Sasa kidogo nabii Yohana anaona malaika wanne wamesimama pembe zote za nini? Kaskazini huko mmoja, kusini mmoja, mashariki na magharibi, wamesimama huko malaika wanne. Toa mfano tuendelee.
Wakizizuia pepo nne za nchi.
Wanazuia pepo nne za nchi. Ehe.
Anasema Upepo usivume.
nini? Upepo usivume juu ya nchi
wala juu ya bahari,
wala juu ya bahari,
wala juu ya mti wowote.
Wala juu ya mti wowote.
Nikaona malaika mwingine.
Akaona malaika mwingine. Hawa wanne wameshikilia huko pande zote, yaani ni four corners of the world hizi, kaskazini, kusini, east, west, hiyo ameshikilia hao. Sasa mwingine anakuja, the fifth one, the fifth angel, malaika watano, anasema nini?
Akipanda kutoka mawio ya jua.
Akapanda kutoka mawio ya jua mashariki, anatoka mashariki, mwenye nini?
Mwenye Muhuri ya Mungu aliye hai.
Huyo malaika anatokea mashariki, ako na muhuri wa nani?
Ya Mungu aliye hai.
Muhuri wa Mungu aliye hai. Ehe, Ndio.
Anasema hivi. Akawapigia kelele kwa sauti kubwa wale malaika wanne
Akaambia hawa four angels walioshikilia pande zote, akawaambia nini?
Waliopewa kuizuru nchi na bahari, akisema, msizuru nchi
Akawaambia akawaambia hivi, sikiliza, nyie msizuru nchi wala bahari wala miti mpaka
wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Aha, kumbe watu wa Mungu nao wanatiwa muhuri wa Mungu. Malaika yule anasema msizuru nchi wala bahari wala miti mpaka tutie kwanza muhuri watu wa Mungu. Kwa lugha nyingine, muhuri ukimaliza kutiwa, wale malaika walioshikilia kuzuia upepo usivume wataachia ili upepo ufanye nini? Sasa ukisikia upepo kwa Biblia uko na maana ngapi tumesoma? Ya kwanza ni mafundisho ya uongo. Sasa hapa si mafundisho tena, hapa si mafundisho tena, hapa inakuwa ni vita. Kwa hiyo mataifa yote yameshikiliwa na malaika wa Mungu, na si kwamba mtu labda hii mbingu yote kuna malaika amesimama kaskazini ameshikilia hii. Ni lugha ya picha ambayo inamaanisha kwamba kila sehemu sasa hivi Mungu anataka pawe na usalama, kusiwe na machafuko, kusiwe na vita vita. Anakusudia kuwe na usalama ili watu wa Mungu watiwe muhuri. Ila watakapomaliza hivyo, unajua mataifa mengi yako na hasira. Tashangaa Kenya, huwezi kujua kuna uhusiano wa kitaifa. Nakuta Rwanda ina kaugomvi labda na Tanzania polepole pole, lakini sasa hawajaamuaga kupigana, ila kuna kale kahasira ka moyo moyo, si ndio? Sasa ngoja niwaambie kitu ambacho kinaenda kulipuka hapa. Wakati huo umeshikiliwa kwanza, unajua hata madhehebu leo, madhehebu kuko na kichuki fulani hivi, kichuki cha kimadhehebu. Umewahi kusikia? Si mnaonaga hiyo? Yaani kuko na kichuki fulani kiko tu, hata kama tunaishi wote hivyo, ila kuna kichuki fulani hivi cha kimadhehebu. Na kuambia kama uko nacho kitoe. Hey, kitoe. Maana ukitaja tu dhehebu la mtu leo unaona kuna kachuki, yani kuna kamoyo fulani kanaanza kuwaka humo ndani. Sasa huwa kametulizwa, kananyamazishwa kwanza, lakini kuna siku moja kinaenda kulipuka. Huwa kuna mahali fulani nawaambiaga watu, kuna mahali patakuja kuitana. Kakitana ndo tutaelewa. Sasa hako kachuki chuki yako wewe, wacha tuende tukaone. Akaambiwa tulieni kwanza, tutie muhuri. Kwa hiyo ibada ya Jumapili ikitangazwa Marekani kwa mara ya kwanza inaitwa Earth Sabbath, Sabato ya dunia. Nimeambia kama una Google, YouTube, enda angalia Earth Sabbath, Sabato ya dunia, utakutana na hayo matangazo yako mengi kweli, watu wanapromote huko sasa hivi, mambo ni moto. Sasa sikia, itakapotokea hapa watu wa Mungu tena wataendelewa kutiwa muhuri wanaotoka wapi? Nje ya kanisa la Wasabato. Kondoo wengine nao ambao si wa zizi hili nitawaita tena, si ndio? Kwa hiyo huu muda wote unakuwa ni muda wa kutiwa muhuri, lakini kidogo, unajua kuko na mihuri mitatu, aina mitatu ya mihuri, sawa eh? Uko na aina tatu za mihuri wa Mungu huo huo, muhuri wa Mungu huo huo. Muhuri wa kwanza ni muhuri tu kwa ajili ya wokovu, maana waliokombolewa wote akina Paulo, toka mwaka Yesu alipokuja, Paulo alisema nimetiwa nini? Muhuri, si ndio? Ukisoma Wagalatia 6:9 anasema mimi mwenyewe nina chapa ya Mungu, ninavaa chapa ya Mungu kwenye mwili. Wagalatia 6:9. Chapa ni muhuri wa Mungu.
Kuna mtu hajui maana ya muhuri wa Mungu? Hebu anyoshe mkono nione, nipite naye kwanza tu, tusimwache nyuma tukasema tu muhuri wa Mungu, muhuri wa hapo hujui ni nini. Hamnajua? Unaujua? Haujui? Nyosha sasa nijue, msiogope kunyosha. Nani hajui muhuri wa Mungu ni nini? Wako pale watatu. Sasa ngoja niwasaidie leo. Si mimi ninayo mkuu, bahati nzuri wewe upo, tusaidie. Muhuri wako huwa una nini na nini? Hebu tutajie vitu ambavyo vinakuwepo kwenye muhuri ukiweka. Unaweka nini? Jina la shule. Jina safi. Alafu cheo. Anwani. Si unajua eh? Jina, cheo na nini? Anwani, kwa lugha nyingine mahali, si ndio? Mahali unapotawala au mahali pa utawala, si ndio? Sinakuaga na hivi vitatu. Haya, safi sana. Ndio hivyo tu, hata kwenye Biblia huwa uko tu na hivi tu. Sawa? Sasa tuulize sasa. Wale watakaopokea kwenye hapa kwenye upaji cha uso, si ndio? Ni wale ambao toka kwenye akili zao, yani wanazaliwa wanajua ibada ya Jumapili ndio siku ya Sabato. Unajua hata mimi nilikuaga hiyo. Niliwaambia mimi ni mtoto wa katekista. Nishawaambia hiyo. Niwaambia mimi ni mtoto wa nani? Wa katekista. Nimezaliwa kwenye parokia nini zile wanaita vigango. Tulikuwa tunapiga ngoma asubuhi tukijua Jumapili ndio siku ya nini? Ya ibada. Na kuna kipindi tulikuwa tumeshazoea mpaka siku nyingine tu, hata siku za kawaida tu ziki yani kuna matendo fulani mpaka yanajirudia, mbona kama leo ndio siku ya Jumapili? Yani unajua Jumapili. Na Wasukuma wengi wamedanganywa. Naomba niwaambie kabisa. Wasukuma wengi wanaonisikiliza hapa, wengi wamedanganywa. Hata kwa Kisukuma siku wanavyohesabu ni tofauti na Biblia. Ni jukumu tu la kila mmoja tuwasaidie Wasukuma. Jumapili inaitwa Mrwanyuma, yani kwa kikwao Kisukuma bwana Mrwanyuma maana yake ndio siku ya saba kwao, yani kikabila tu. Ikianza Jumatatu ndo wanaanza Mrwakamo, maana yake ni siku ya kwanza Jumatatu. Na kumbe wamedanganywa, si hiyo. Yani ni kwamba hiki kitu kimekuwa na uasi kwa muda mrefu. Sasa tunahangaika pia napo tusaidie Wasukuma wote. Sasa sijajua kwa Kiruga vingine huko. Na Jumamosi kwa Kisukuma inaitwa Mrwasita. Yaani Katandatu, Katandatu ni sita. Wanaita siku ya sita Jumamosi. Yaani wao wanajua hiyo. Sijui hata wanafuataka kalenda gani, sijui. Maana unajua hata kwenye simu tunazotumia hizi. Ukienda kwenye kalenda ya simu unayotumia, siku zinaanza vizuri, Sunday inaenda kuishia Saturday. Sasa hawa waliokuwa wanakiita hivi walikuwa wanatoaga wapi? Ina changamoto sana. Haya. Tuachane. Sasa wengi watakaopokea hapa kwenye kipaji cha uso, maana watajua kabisa kwamba siku ya Sabato ni Jumapili. Yaani wataendelea kujua hivyo. Lakini wale watakapopokea kwenye mikono, maana yake mikono ni kushika ama kutenda, tunamaanisha hivyo Biblia. Maana yake wataipokea kwa matendo. Wao wataogopa kukosa vitu mbalimbali, kukosa vyakula, kukosa mavazi, sawa? Maana Ufunuo 13, hebu nisomee 16. Anasema atawafanya wote wasiotunza Jumapili wasiweze kuuza wala kununua. Hebu soma hiyo sije.
Anasema hivi.
16, 13, 15 na 16. Soma.
13:15.
Ehe.
Apewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama. Hata hiyo sanamu ya mnyama inene.
Hata hiyo sanamu ya mnyama inene. Halafu
na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Wasiosujudu sanamu, muungano wa makanisa, waua.
Wauawe.
Halafu
naye awafanye wote,
anawafanya wote,
wadogo kwa wakubwa,
wadogo kwa wakubwa,
na matajiri kwa masikini,
masikini kwa matajiri,
na walio huru kwa watumwa,
walio huru kwa watumwa,
watiwe chapa katika mkono wao wa kuume,
hapa watiwe chapa katika mkono wa kuume
au katika vipaji vya nyuso zao.
Au hapa. Maliza.
Nasema hivi.
Tena kwamba
mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza,
asiweze kununua wala kuuza.
Nasema, Isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule,
Isipokuwa ana chapa ile, yaani unaona iko na chapa na jina au
au hesabu ya jina lake.
Au hesabu ya jina lake. Hata ukiishia hapo. Kwa hiyo hawatauza wala kununua kipindi kifupi cha taabu. Sasa tunapokuja kuona mpaka taifa la Marekani litakapotangaza sasa. Sasa kuna kitu hapo nataka nifute, alafu tuweke vizuri hapa, si ndio? Si Marekani itakuja kutangaza ibada ya Jumapili kidunia nzima. Sasa ngoja hapa nikuonyeshe kitu. Nafuta hapa. Si mmeshaelewa huko? Haya, nafuta sasa. Naanzia tu hapa, hapa tu hapa. Sasa funga mkanda. Nimesemaje? Funga mkanda. Na nikasema wakati maana yake hapa itakuwa ni mlango wa rehema umefanywa nini? Umefungwa kwa wote dunia nzima. Sasa kidogo kidogo sasa. Enda Ufunuo 15 fungu la mwisho. Sijui ni la ngapi, wewe soma fungu la mwisho. Ufunuo 10. Tuseme kufungwa kwa mlango wa rehema kwa dunia yote. Kufungwa kwa rehema dunia yote. Dunia yote, na hiki kitakuwa ni Jumapili kutangazwa duniani kote. Jumapili kutangazwa, watu waabudu Jumapili kutangazwa duniani kote, mataifa yote. Hiyo ndio inaitwa kufungwa kwa mlango wa rehema kwa wote, si ndio? Sasa sikia sasa.
Ufunuo 15 mstari wa 8.
Je, yakishafungwa rehema hii nini kitatokea? Tuko na jambo la sita, ndio tunaingia la saba sasa. Hii namba 6. Tutakuja ya saba. Ehe.
Nasema hivi. Hekalu likajazwa moshi.
Sasa hapa tunaambiwa kwamba dunia itakapofungiwa mlango wa rehema, yani Marekani itakapotangaza baada ya Jumapili, tunaambiwa hivi, baada ya hapo sasa hekalu la mbinguni eti likajazwa nini?
Moshi.
Moshi
uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake.
Huu moshi ulijaza hekalu, na huyo moshi ulitoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wa. Endelea kusoma. Nasemaje?
Wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu.
Hakuna mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu. Sasa hivi si tunaweza kuingia kwa imani? Tunaomba Mungu atusaidie na Yesu anapokea dhambi zetu na atatusamehe, si ndio? Sasa hapa anasema hakutakuwa na uwezo wa kuingia. Maana yake kama utakuwa na dhambi hautaweza kusamehewa, ila haufi. Nimesemaje? Hautaweza kusamehewa ila haufi. Sawa? Yaani kuanzia hapa kinachofuata hicho, maana kitakachoenda kufanyika hapa, angalia, ni hii hapa, watakaokataa kuabudu duniani kote siku ya Jumapili, si ametangaza dunia yote, na hali ya hewa itaendelea kuwa mbaya, maana amani haitapatikana. Kitakachofuata hapo ni kwamba kina kitu kinaitwa amri ya kifo. Amri ya nini? Amri ya kifo. Waueni. Inaitwa amri ya kifo. Tanga weni hao wanatusumbua. Duniani kote kutatangazwa kuua wote ambao hawakubaliani na hii miungano ya makanisa hii na kupokea machapa yao. Ua, chinja wote wanatusumbua sasa. Aha, kumbe ni hiyo. Haya. Kwa hiyo kutakuwa na nini? Na tabu. Kwa lugha nyingine, kama mlango wa rehema umefungwa, manake watu wa Mungu wote wametiwa nini? Muhuri. Na kama wametiwa muhuri, nini kinachofuata? Sikiliza vizuri wewe, nisikilize. Kinachofuata ni malaika wale wanne kuachia pepo. Si walikuwa wameshikilia? Sasa hii kazi si imeisha? Si ulituambia tushikilie mpaka umalize kutia? Tumeshamaliza sasa, tunaachia. Kitakachofuata hapo, dunia yote itatikiswa na roho ya vita, umwagaji wa damu,
Mauaji, si ndio? Kutakuwa hivyo, na hapo kunaingia kipindi cha hasira ya nani? Si unaona tulisoma yule mtu mwenye moyo, yani yule shujaa atakimbia uchi siku hiyo. Si tulisoma Biblia ikaandika hiyo? Hey, si mimi, ni Biblia imeandika. Na tukaona mwanaume kabisa ngangaji anajishika kiuno kama anataka kufanya nini? Kuzaa. Si tulisoma? Haya, sasa sikia sasa kitakachoanza kufanya sasa. Mungu anaanza kuonyesha kitu hii hapa. Si rehema imeisha? Haya, enda Ufunuo 16:1. Hujamalizia? Malizia sasa.
Anasema hivi. Hata yatimizwe mapigo saba ya wale malaika saba.
Aha, kumbe hakuna mtu atakayeingia mbinguni mpaka mapigo saba yafanye nini? Ndio maana ukitoka Ufunuo 15 fungu la mwisho unaingia Ufunuo 16. Soma moja. Hapo ndo tunaenda Ufunuo 16:1. Haya, sasa sikia. Ukisikia
anasema
naenda kuambia kitu cha ajabu hapa, naenda kuonyesha kitu cha ajabu. Unajua leo hii ngoja niwaambie. Si mmesema Mungu amesema, tumesoma za Ezekieli 7:9, tukasema siku hiyo mtajua mimi napiga, si ndio? Siku ya hasira ya Bwana ambao ndo mapigo. Sasa sikiliza. Watu wajanja, nimesema wenye akili za kileo, waliposoma hayo maandiko, wako wa China, wako wazungu sasa hivi, waliposoma hayo maandiko kwamba dunia inaenda kupigwa kwa hasira ya Bwana, wale jamaa ni mada nyingine, wakajua hii dunia inaenda kuharibika. Sasa hivi ukiingia kwa taarifa ya habari, madam anatusaidia, ukiingia kwa taarifa ya habari sasa hivi utasikia leo kuna sayari nyingine wamegundua huko, watu wanaweza kufanya nini? Wakakimbilia huko. Si ndio? Si umesikia hiyo? Wanapanda huko kulingana wao wanavyodai kwamba wanaenda huko wanatengeneza sayari nyingine, wanahamia huko. Sasa na wengine nao ni wajanja. Wana wanakuambia hapa kuna balaa, kuna watu ni wajanja hii dunia. Wengine wamechimba mahandaki wako chini. Wamejenga na majumba kabisa huko kwenye mabonde mabonde huko, wameweka gorofa la kutosha kabisa huko chini. Wengine huko kwenye ziwa huko wanaishi good time. Maisha yanaendelea, anakula huko, analala huko, wanaita wanakula bata. Unaisikia hiyo? Sasa si wanakula bata? Haya, ngoja usikie Mungu naye anasemaje. Anasema sasa hivi tunaweza kuanza ukashangaa kuna lift inakuja duniani inachukua twi inapeleka watu kwenye sayari nyingine. Kwenye sayari nyingine. Amosi 9. Enda Amosi 9. Anza fungu la pili. Mungu aliwajua. Mungu aliwajua. Sikia. Anasemaje wanaokimbia dunia? Usikimbie, nakuja hapo. Mapigo saba yatakuja. Si usome. Amosi 9. Wewe soma. Anzia hapo.
Wajapochimba waingie katika.
Wacha nifunge mlango hapa maana unanipigia kelele. Inasemaje? Wajapo
Wajapochimba waingie katika kuzimu.
Wewe anzia moja.
Nasema hivi. Alimuona Bwana akisimama karibu na madhabahu.
Akaona Bwana amefanya nini?
Amesimama karibu na madhabahu.
Nitakuja kuzungumzia kwa kusimama. Endelea.
Akasema,
Akasema,
vipigwe vichwa vya nguzo.
Endelea. Vipigwe vichwa vya nguzo. Twende.
Hata vizingiti vitikisike.
Piga vizingiti vyote vifanye nini? Vitikisike. Twende.
Vivunje vipande vipande juu ya kichwa cha kila mmoja wao.
Vunja vipande vipande vichwa vya kila mmoja wao. Halafu
nami nitamuua mtu wa mwisho wao kwa upanga.
Nitamua mtu wa mwisho wao kwa upanga mimi. Endelea.
Hapana hata mmoja wao atakayekimbia.
Ati?
Atakayekimbia.
Kumbe Bwana alijua watafanya nini? Akasema hakuna hata huyu atakayefanya nini? Hakuna.
Endelea kusoma.
Anasema hivi. Wala hataokoka hata mmoja wao.
Na hakuna hata mmoja atakayeokoka wenye wazo la kukimbia.
Wajapochimba waingie katika kuzimu.
Sasa wakikimbia wachimbe wakae huko maandakini.
Mkono wangu utawatoa.
Wewe si wako huko kwa chini, na hii ni dunia. Mungu anasema nitatuma mkono wangu na kutoa huko kuja. Rudi ulikotoka. Kwa nini ukimbie? Endelea.
Anasema hivi. Nao watakupanda hata mbinguni.
Wanaendaga wapi? Sayari ingine. Wakienda huko mbinguni.
Nitawateremsha toka huko.
Nitakuja nao.
Nitawateremsha toka huko.
We, kufikaje huku? Turudi tuanze tukamalizane.
Nao watakujificha katika kilele cha Karmeli.
Wakienda milima kama Karmeli, milima Atlas, Drakensberg, Kilimanjaro, watakakojificha huko, nafanya nini?
Nitawatafuta na kuwatoa toka huko.
Wewe njoni bana. Yaani zaidi ya mwalimu wa zamu.
Anasema hivi. Nao wajapositirika katika vilindi vya bahari nisiwaone.
Wakijificha huko kwenye maji nisiweze kuwaona.
Nitamwagiza joka huko.
Ati?
Naye atawauma.
Wewe. Mungu anatuma nyoka. Asema anaenda kukung'ata. Ukigongwa nyoka huko kwenye bahari huko chini, unafanya nini? Si utakufa, utaelea, utakuja tu. Kwa hiyo hapana pa kukimbilia. Mbinguni hakuna, chini hakuna, milimani hakuna. Utafanya nini? Nitakuonyesha pa kukimbilia, usiogope. Sikuogopeshi. Nitakuonyesha pa kukimbilia. Kimbilio ni tumesema toka mwanzo ni nani? Yesu. Sasa nini kitakachofanyika baada ya rehema kufungwa? Mapigo saba yataanza. Sasa anja, tunaenda ya kwanza mpaka ya saba. Enda Ufunuo 16:1. Kitu cha kwanza sasa, zingatia balaa litakavyokuwa. Ujiulize, hivi nitaishi ama ni nini? Anza.
Nasema hivi. Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni.
Sasa huko hekaluni tena kunasikikana na sauti 16:1, sikia.
Ikawaambia wale malaika saba.
Ikaambia malaika saba.
Endeni.
Endeni.
Mkamimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya
Muende mkamimine vitasa saba vya hasira ya Mungu juu ya nchi.
Anasema. Akaenda huyo wa kwanza.
Sasa wa kwanza akaenda.
Akamimina kitasa chake juu ya nchi.
Akaenda akamimina kitasa juu ya nchi. Pakawa na nini?
Jipu baya bovu.
Pakawa na jipu baya, alafu si jipu tu, si baya tu, ni bovu pia. Ni baya alafu bovu. Pigo la kwanza, jipu baya. Jipu baya plus nini? Bovu. Kwenye nini?
Juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama.
Juu ya wale watu wenye chapa ya mnyama
na wale wenye kuisujudia sanamu yake.
Na waliosujudu sanamu ya mnyama. Kwa hiyo mapigo yanaanza. Lakini watu wa Mungu hayatawapiga, watakuwa hapa hapa duniani. Waovu na we tutaendelea nao. Saizi kuna ufundisho huko wa kanisa ya Kipentekoste. Naomba niwape tahadhari na hiyo naifahamu. Wao wanafundisha hivi: watakapokaribia wakati wa mapigo ya saba ya mwisho, watu wa Mungu wote watakuwa watanyakuliwa. Sawa? Wawili walikuwa shambani, chui! Mmoja anaachwa, unaanza kutafuta, mwingine ameenda wapi? Ametoweka. Sasa Mungu si mwizi wala Mungu si mcha. Hiyo alikuwa anamaanisha siku ya mwisho wako watakaookolewa na wale ambao hawataokolewa. Mjiepushe na hiyo. Sawa? Wameshangaa kama tunahubiri hivi, unashangaa hii imeenda hii. Hii nini? Waongo. Kama ilivyokuwa Misri. Misri si Mungu alipiga mapigo yote 10, si ya 10 10, mapigo 10, lakini bado watu walikuwa wapi? Pale pale, isipokuwa nchi ya Goshen, mji wa Goshen ambapo wana wa Israeli walikuwa.
Kwa hiyo wenye jipu baya bovu tu ndio watapigwa, kwani wengine si wako ambao hawana jipu baya na bovu? Hao ni wema, hawatapigwa. Utashangaa, huyu sasa naye amefanyaje? Naangalia ni nyundu zimetoka, jipu baya, afu nashangaa, ndugu yangu kulikoni? Baada yake anaweza kuona tu hasira. Twende ya pili.
Na huyo wa pili akamimina kitasa chake juu ya bahari.
Bahari, wewe angalia bahari. Bahari gani mnazijua? Hindi Ocean, Pasifiki. Kwanza hizo bahari zikaenda kumiminiwa vitasa. Ehe, nini kikatokea? Ehe,
ikawa damu kama damu ya mfu.
Kama damu ya
mfu.
Kama damu ya
mfu.
Damu ya mtu aliye hai huwa inatembea, damu ya mfu inakuwa ni nzito, imeoza. Bahari ndiyo itakuwa hiyo. Wale wote DAWASCO na meneja wa maji wanaotoaga maji huko, siku moja watavuta usaha. Hizo mashine zote hizo zitavuta usaha hizo. Tunakinga kwa bomba, utaenda kukinga damu ya mfu. Huyo ni wapi? Ikawa damu kama ya nini? Ndio mtajua siku moja Bwana anapiga.
Na vitu vyote vyenye roho ya uhai,
samaki wala samaki wote pweza hawatakutana kwenye magenge. Angalia hiyo,
katika bahari vikafa.
Vyote vilivyoko kwenye bahari vitafaa. Saizi wanataka vilivyomo humo, saizi wanakula, ila iko siku vigenge vyote vya pweza na ni haramu vitafanya nini? Maana pweza hawapatikani ziwani wala mtoni, si ndio? Tatu.
Ufunuo 16 mstari wa 4.
Twende.
Nasema, Na huyo watatu akamimina kitasa chake juu ya mito na chemchemi za maji.
Ehe. Sasa twende tena mito, alafu na chemichemi za mpaka hapa palipo na chemichemi hapa,
Zikawa damu.
Ati na zenyewe zikawa Mito yote, maziwa, bahari na zenyewe zikawa nini?
damu.
Damu kama ya mfu. Tunakunywa nini? Kama kuna maji umetunza kwa ndoo hiyo, kuna chemichemi hapo, unaenda kufungua, nakutana na harufu ya damu, unaanza kuimba Kristo, unafanya nini? Utajua wewe. Mito yote damu, bahari yote damu, kila chemichemi yote ni damu.
Nasema, nami nikamsikia malaika wa maji akisema,
Alafu sasa kwa nini tukimuuliza malaika wa maji, waziri wa maji wa mbinguni, wewe nimesema nani? Malaika wa idara ya maji ya mbinguni, mpaka yenyewe ikalalamika. Ngoja kidogo, hujanielewa. Unajua leo malaika wote kuna idara special ambayo Mungu huwa anataka watu wote wanywe maji. Sasa huyu malaika kazi yake ni kuhakikisha kama mvua hainyeshi inyeshe, ili viumbe viwe na nini? Na maji ya kunywa na vingine viendelee kui. Sasa huyu malaika alipopiga hivi sasa, sasa mbona mnananili sasa? Sasa watakunywa nini? Kazi yake nayo aliyokuwa anaihudumia imefanya nini? Unajua kuna idara tofauti tofauti mbinguni eh? Ya. Ndio maana huwa nawaambia si nyinyi, kuna mahali huwa nilikuwa nawaambia sana, nawaambia kila idara unazoziona hapa duniani, ukisikia waziri wa mambo ya ndani mbinguni yuko, si kwamba hakuna, hao wameiba huko. Waziri wa mambo ya taarifa sijui na habari na nini nini yuko mbinguni, anaitoka Gabriel. Kwenye kila tukio ujumbe wote yeye anakuaga hapo. Wewe utazaa mwana, utamuita jina lake Yesu, ataokoa watu wake na dhambi zake. Yeye anarudi. Huyo ni special kwa ajili ya habari. Huyu aliyesema hivi na wa maji, huyu aliyesema hivi hawezi kuhangaika na maji. Wa maji yuko special. Na wote, na mwingine anazalishaga tu, ni mkunga tu.
Hiyo hizo zote hizo ni idara ziko mbinguni. Malaika wa maji alipoona, sasa mbona mnanimalizia? Sasa watakunywa nini? Akaelewa, kumbe sababu ya hiyo yote ni nini? Akasema, sikia anasemaje malaika huyo.
Nami nikamsikia malaika wa maji akisema,
Malaika idara ya maji ikatoa tangazo ikisemaje?
Wewe u mwenye haki,
Wewe Mungu sasa wewe ni mwenye haki uliyeko na wewe uliyekuwako, mtakatifu,
uliyoko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi,
kwa sababu umehukumu hivi, na umehukumu hivi kwa sababu kwa sababu
kwa kuwa kwa kuwa ulimwaga damu ya watakatifu na ya manabii.
Kumbe kuwekwa damu ya mfu ni kwa sababu waliua manabii na watakatifu. Sasa hii dunia imeshaanza ishakunywa damu za watakatifu wengi na wanalia. Kuanzia Habili alipigwa na nini? Habili alipigwa na ndugu yake akafa. Mtu wa kwanza kufa hajawahi kuhudhuria mazishi ni Habili. Dunia inadaiwa, ulimuaje? Si Mungu, ni shetani. Subiri. Nne, nipe malaika wa nne.
Anamalizia na kusema hivi,
Maliza kwanza hiyo ya tatu.
Nao umewapa damu wainywe,
Kumbe aliwapa damu wafanye nini?
Nao wamestahili.
Ngoja kidogo. Kuna mavampire na ni watu mazimwi yana hamu na damu za watu, likihubiriwa tu ukweli linakunjamana uso, mengine anakimbiliaga polisi sijui wapi. Hayo ni mashetani. Sasa yanatakaga damu za watu hiyo, maana ukimwonea hasira ndugu yako umemfanya nini? Hayo ni majini, ni watu ila ni mapepo ndani ya watu. Sasa sikia, twende ya nne. Walipewa damu waikunywe, hakuna mtu mmoja alienda kunywa. Sikia, ndio maana nikakwambia kuna siku moja hii mito yote itaganda, hakuna mto utatiririsha maji hata huu. Saizi Rufiji River maji, subiri, mtakuja mseme na Rufiji River siku moja, hata umeme hautatoka hapo. Utatengeza umeme kwa damu. Wewe endelea, soma kwanza, tengezeni 8, twende malaika wa nne.
Mstari wa 8. Na huyu malaika wa nne akamimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto.
Ehe, Wewe, jua likaunguza watu. Kwa nini?
Anasema
Likaunguza kwa
wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa,
Ehe,
nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo haya.
Ngoja kidogo. Unafikiri walitakikana watukane au watubu? Lakini wao wanatukana, eti wakamtukana Mungu kana kwamba yeye ndo amewaletea haya, wakati ni wao. Wao si ndio waliua damu ya manabii? Sasa jua linapewa, linaongezwa kidogo. Acha hii inayochemka sana siku hizi ni taarifa tu ya kwamba inayokuja iko zaidi ya hiyo, itaenda kutiwa twice, inachochewa kwanza mara kadhaa. Ukumbuke hapo uko na jipu baya bovu, halafu maji ya kunywa bahari yote ni da, jua na lenyewe linaongezewa kika, wale wote waenda bichi, hakuna hata mmoja atakaa huko, hakuna hata mmoja atakaa bichi. Zile bichi ambazo leo zimejaa uovu, watu wanatembea nusu uchi huko, sikusubiri siku moja. Jua linaunguza, halafu hakuna maji, hakuna pa kuoga, halafu huko na jipu baya linaunguzwa na lenyewe. Wakaishia kutukana nani? Twende tano, safari tunaendelea. Na hili jua ni kwa sababu waliabudu, si walitaka ibada ya jua Sunday Sun ndo litakuja liwaonyeshe mimi ndo Mungu mliyekuwa mnaniabudu Sunday. Subiri, enda hii siku ya nini? Ya jua. Haya, hiyo Mungu wao ndo atawasaidia hapa. Achana na hiyo, tuendelee.
Anasema wala
Hawakutubia.
Hawakutubia wala kumpa utukufu.
Hawakumpa Mungu utukufu, waliendelea kutukana Mungu kwa sababu Mungu wao ni juu na sasa ndo anawaungu. Haya, twende tano, malaika watano.
Anasema hivi.
Ehe.
Ufunuo 19 mstari wa 10.
Sawa.
Na huyo wa tano akamimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama.
Wewe, kiti cha enzi cha mnyama, kitasa kinapigwa enzi ya mnyama. Ehe.
Nasema hivi.
Ehe.
Ufalme wake ukatiwa giza.
Halafu ufalme wa huyu mnyama ati ukatiwa nini?
Giza.
Tiwa giza kwanza. Endelea.
Anasema wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu.
Halafu Ati wakatafuna nini? Ndimi kwa sababu ya maumivu. Ehe.
Anasema wakamtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu.
Ehe. Wakamtukana Mungu kwa sababu
ya maumivu yao. Kwa sababu ya majivu yao. Wala hawayakutubia matendo yao.
Ehe.
Huyo ni malaika
watano. Anasema enzi ya mnyama ikatiwa nini?
Giza.
Kwa nini itiwe giza? Inatiwaje giza? Giza, enzi yake ikatiwa giza. Na kumbuka, ameshazoea kutia giza ufalme wa Mungu na kuwatia giza watu. Uelewe, si ndio eh? Na wote watendao dhambi waga wanafanyaga kwenye umo, si ndio? Kisirisiri. Sasa ufalme wake unatiwa giza. Nataka nikwambie kwenye hii pigo hii, unajua unatiwaje giza? Ni pale ambapo mbingu zitahubiri utukufu wa nani? Wa Mungu. Anga litangaze kazi ya, kwa sababu mnyama huyu yeye yuko dunia. Sasa dunia yake itatiwa giza kwa sababu watu wataonyeshwa mbingu za hubiri utukufu wa nani? Mmewahi kusoma hiyo andiko? Ni Zaburi ya 56 ngapi? 56, tafuta hiyo. Mbingu zitahubiri utukufu wa nani? Wa Mungu, na anga litatangaza. Niwaambieni hiki kitu namaanisha hivi. Amri za Mungu zote 10 zitajichora angani kwenye hii pigo, maana wamezivunja. Zaburi ya 56 19, 19 nafikiri fungu la 6. Enda hapo.
Zaburi 19 anasema mstari wa kwanza.
19:1 Zaburi anasemaje?
Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu.
Mbingu itahubiri nini? Utukufu wa Mungu.
Na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
Anga litatangaza kazi ya mikono yake. Amri za Mungu zitajichora angani. Mawe kama alivyopewa Musa, utakuta yako sambuli hii. Sawa? Amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Watu wanaanza angalia hii, kumbe ndo hii. Aya, tulivunja, tuliendaka kuabudu kwa makaburi na majini na kwa utatu na kwa Mungu asiye na mwana, kwa sababu hana mke wa Waislamu. Mbili, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usichonge sanamu. Wanaangalia hii, tuliwahi kuabudu kwa Bikira Maria, kwa Mtakatifu Petro, na ni sanamu mbao. Tatu, usifanye nini? Usilitaje vile jina la Bwana Mungu. Tulijiita Wakristo, matendo yetu hayaendani na hiyo. Nne, ikumbuke siku ya Sabato. Hii si tulitunza Sunday, na walikuwa wanaitaga naitwa Sunday school. Sunday nini? School. Sita. Oh, tano. Waheshimu babako na mama, wale waliopigaga baba zao. Na wengine saa hizi ukisikia Tanzania, mwanamke mmoja amempiga mama yake na kumuua. Au saa hizi unasikia baba mmoja ameua mke wake, amemchoma kwa mkaa, si ndio? Si ndio unasikia hiyo? Hiyo wote waliofanya hii hiyo ndio hii iko hapa. Waheshimu babako na mama. Sita, Ati usifanye nini? Usiue. Hey, wote waliowahi kukii Mr. Kilikili wote saba, usifanye nini? Usizini. Kuzini ni dhambi, usizini. Wote zinajichora pale, akili yote ya watu wanatazama mbingu, wanaona amri za nani? Na niwaambie haya matukio yameanza kutokea sasa hivi. Juzi kati hapa Dar es Salaam, mtu mmoja amechonga bango la amri 10 akajitandika kwenye chuo kikubwa, na ametoka tu nyumbani, si alikuwa ameshiba nini? Bwana alikuwa amemjalia, si ameshiba. Bwana alimjalia, akaenda kutengeneza bango kubwa limeandika amri ya kwanza mpaka ya 10, halafu yeye mwenyewe ni Muislamu. Hatari sana. Yaani alichonga amri ya 4 hatunzi, ya kwanza hatunzi, ana Mungu hata ya pili tu, si unajua yale manyota nyota yale na miezi miezi hii hayo mitungi mitungi hayo kwa msikiti. Si wanatengeneza mitungi ya nini? Sijui. Ningekuwa wanatengenezaga mitungi ya gesi ningewaelewa. Hiyo ndio wavunjao, lakini ndio amechonga pale. Lakini iko moja huenda naye alikusudia. Sijui. Haya, twende wa sita. Zitaonekana angani. Watu watafahamu ukweli, na ndio maana giza la kiti hiki cha enzi katiwa nini? Kwa sababu watu wameona nini? Ukweli. Haya, sita. Malaika wa sita. 16:12. Enda.
Anasema, na huyu wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati.
Huyu yeye akaenda akapimina kitasa chake kwenye mto Frati.
Anasema, maji yake yakakauka.
Mto Frati ukakauka.
Ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua.
Ili njia itengeneze katika kwa ajili ya nini? Ya wafa? Tuendelee.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Hapa kwenye mto Frati. Endelea, kuna maneno hapo. Nasubiri.
Hizo ndizo roho za mashetani.
Kumbe kuna roho za mashetani.
Zifanyazo ishara.
Saa hizi zinafanya nini?
Ishara.
Utapokea hizo zinakuja hapa. Pigo la sita zinakuja.
Anasema, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote. Kuwakusanya kwa vita ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Sawa?
Endelea kusema.
Sawa.
Tazama, tazama naja kama mwizi. Heri akeshaye.
Heri akeshaye.
Anasema,
Mto Frati, heri akeshaye.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake. Asiende uchi.
Asiende uchi.
Hata watu wakaiona aibu yake.
Hapa mto Frati unakauka. Wao ulikuwa ni damu tu. Haya, saba.
Ufunuo sura ya 16 mstari wa 17.
16 Ufunuo mstari wa 7, twende.
Anasema, na huyo wa saba akamimina kitasa chake juu ya anga.
Aya ya 17, malaika wa anayefuata akamimina kitasa juu ya nini?
Ya anga.
Anga.
Anasema, sauti kuu ikatoka katika hekalu.
Sauti kuu ikatoka katika hekalu.
Katika kile kiti cha enzi.
Twende.
Ikisema.
Ikisemaje?
Ikisema.
Inasema hivi? Imekwisha kuwa.
Anasema, pakawa na umeme na sauti na radi.
Angalia, angalia. Umeme, sauti, radi. Kuna kitu kingine. Endelea.
Anasema, pakawa na umeme na sauti na radi. Na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa.
Tetemeko la nchi kubwa. Bado tena kuna mvua ya mawe. Tetemeko, tetemeko.
Ambalo tangu wanadamu wako juu ya nchi hapakuwa namna ile.
Hakujawahi kusikikana tetemeko. Matetemeko yote yanayofanyika saa hii ni kukuonyesha tu kwamba siku ya mwisho kuna tetemeko linakuja. Hiyo haijawahi kuwa.
Wako.
Endelea.
Anasema, Jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko lile. Na mji ule mkuu ukagawanyikana mafungu matatu.
Eti Babeli ikagawanyika mafungu matatu.
Anasema na miji ya mataifa ikaanguka.
Miji yote ikafanya nini?
Ikaanguka. Na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu.
Mungu akakumbuka Babeli.
Pewa kikombe cha mvinyo wa ghadhabu ya hasira yake.
Twende.
Nasema kila kisiwa kikakimbia.
Wewe, eti kila nini?
Kisiwa kikakimbia.
kika Unguja Mafia vika
Kikakimbia.
Pemba ika Unguja nayo ika Ukerewe ikafanyeje?
Kikakimbia.
Ukara ikafanyeje? Visiwa vyote vikatoka mbio. Utashangaa kisiwa cha Ukerewe kinapita hapa chui, kiko motion tena in the straight line. Wale wasoma physics. Sasa hiyo iko.
Anasema wala milima haikuonekana tena.
Milima nayo ikafanya nini? Ikapotea.
Anasema na mvua.
Mvua.
Na mvua.
Nini?
Ya mawe kubwa sana.
Mvua ya mawe kubwa.
Mawe mazito kama talanta.
Wewe. Jiwe ushawahi hata hivyo ile mvua inayonyeshaga mnaona ya mawe nyinyi. Si ndio? Si mnaonaga vi mawe fulani hivi kaa chaki hii. Kaa hii chaki. Achana hiyo. Jiwe kaa spika hiyo. Unanielewa vizuri? Mvua ya mawe kaa talanta. Talanta akafuatilia hicho kipimo utaona. Kilo 50 kama mfuko mmoja wa simenti. Na ni mvua sasa zinatokea huko, kila moja imepangana. Mvua. Na unajua ni kwa nini? Mungu mwenyewe anajua nimetunza. Sikiliza, huko huko Mungu ametunza vitu huko huko huko. Unakoona huko angani huko kuna maji yako huko ametunza, ameyafunga kwenye mawingu. Wacha wanasayansi wanaokuambia ni waongo. Wana geography nyinyi watoto nyinyi, wana geography ni waongo. Wewe nimesemaje? Wana geography ni eti wanasemaga hii. Angalia. Akanako ni kaakili ka shetani akasikia. Eti ili mvua ikuje kuna kitu kinaitwa water nini? Water cycle, si ndio? Water siku hiyo hamtasoma hayo. Siku hiyo hakuna mtu atakumbuka hata water cycle ilikaaga aje. We eti hapa kuna labda kuna tunasema ni ocean. Akili zao wacha tuone. Ocean. Ocean inapataga mwanga wa juu inafanya nini? Si useme inafanya transi nini? Inatoa, inakifanya kitu evaporation. Evaporation, si ndio? Ama kwa mimea, mimea ikigongwa, ikiguzwa na jua, si ndio? Inafanya transpiration, si ndio? Evaporation na transpiration. Eti zinaenda huko, zikifika huko zinatengeneza kawingu, zina condense. Wanasema nini? Condensation. Na kufundisha hii theology za kishetani. Alafu baadaye hii condensation inatengeneza mawingu mingi mingi. Alafu tena eti mvua, jua tena inafanya nini? Inakuja, inapiga hii. Ikipiga hii wingu inafanya kitu kinaitwa precipitation. Ndio wewe sasa unakinga na maji. Hii ni precipitation. Hii akili kweli, hii akili. We Zaburi mia na ngapi ile inasema kuyameesha majani? 104. Enda hapo. Zaburi 104. Wanataka kumuondolea Mungu. Hai kwa kweli yani dunia hii. Zaburi 104, soma 14. Wamemuondoa Mungu eti wanasema ni bahari na jua zinatengeneza nini? Aya. Hii nini? Hebu soma Zaburi 104 fungu la 14. Anasemaje?
Huyameesha majani kwa makundi.
Huwa anameesha majani kwa makundi. Huyameesha. Alafu
Na maboga kwa matumizi ya mwanadamu.
Ili nini? Nini?
Atoe chakula katika nchi.
Mwanadamu atoe chakula kwenye nchi. Huyamesha, anayanyeshea mvua mwenyewe, anayameng'esha. Wao wanasema ni ka transpiration, kanaenda sijui kana kuwaje kuwaje. Mbona kiangazi hainyeshi? Na kuna jua kali na mito ndo inachemka zaidi. Wanakwambia wakati wa kiangazi ndo inajikusanya. We toka hapa. Hii na geography ni vitu viwili nini? Tofauti. Na ngoja nikuonyeshe hata hii mvua ya mawe na ya geography utaona. Nisomee Ayubu 38:22. Enda hiyo. Ayubu 38. Wewe unasema sasa utakuja uniambie hii nayo sijui inafanyika na transpiration gani? Na evaporation gani? Hiyo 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 mvua hiyo. Sikia.
Ayubu 38:22. Anasema, je,
wewe ngoja kwanza watu waende. Enda Ayubu 38 fungu la 22 usome na mimi nikuonyeshe. Hiyo uniambie ni evaporation gani na transpiration gani zinaenda kutengeneza hiyo. Au gharika. Gharika wanasayansi wanasema eti na penyewe tu kulifanyika evaporation kubwa. Gharika ya nini? Hizi nadharia hizi za shetani hizi, ngojeni zisukwe tu zikae sawa, siku moja zitakutana na chenyewe. Soma hiyo kwanza. Eti evaporation ni kubwa gharika. Haya, soma kwanza, sikia.
Ayubu 38 22.
22.
Anasema hivi. Je, umeziingia ghala za theluji?
Je, Kwanza swali, Ayubu anaulizwa na Mungu, we Ayubu, Mungu anamuuliza Ayubu, umewahi kuingia ghala za theluji?
Anasema,
Au
umeziona ghala za mvua ya mawe?
Anamuuliza Ayubu, umeshaziona ghala za mvua ya mawe? Hivi swali, wewe ushawahi kuona ghala ya mvua? Na kama ni evaporation na transpiration, hii ghala ya mvua hii inaenda kufanyiwa evaporation gani?
Anasema,
sikia hiyo.
Nilizoziweka akiba kwa wakati wa misiba.
Kumbe Mungu ameweka ghala za mvua ya mawe kwa ajili ya siku ya mapigo saa. Kwa nini siku hiyo anafanya nini?
Anasema, kwa siku ya mapigano na vita.
Kumbe ameweka ghala za mvua ya mawe kwa ajili ya siku ya mapigano na vita. Wanasayansi wanambia hapana, hata gharika hii ilikuwa tu ni kwa sababu evaporation ni kubwa na transpiration. Kwa hiyo sayansi hii ngoja, hizi nadharia hizi za wasomi hizi, subirini. Kuna siku tu zitagota. Wacha saizi akufundishe hii ufaulu, akupe na mshahara. Ila ukifa huko haijui. Haijawahi kuzungumzia baada ya kifo ni nini. Haijawahi, hazizungumzia hizi. Haya, mimi sijakwambia usisome. Sijakwambia usisome. Nimekwambia usisome. Mungu ameweka nini? Ameweka akiba ya mvua za nini? Na ameweka kwa ajili ya kuna ni Ayubu 38 22 na 23, si ndio? Kwa hiyo hata gharika, ngoja nikuonyeshe. Si mnasomaga Mwanzo? Mwanzo ile sura ya Mwanzo ile 1. Unaposoma pale Mwanzo 1, Mungu alitenga maji. Mengine akayaweka wapi? Juu, mengine akaweka wapi? Chini, si ndio? Kwa hiyo juu kutakuwa na maji na huku kutakuwa na nini? Na maji. Na ndio maana gharika aliyafungulia yote, ya juu na ya chini. Mungu anatumia maji. Na nikwambie, kila kiumbe kwa Mungu kina kazi yake. Ukikutana na sisimizi anaendelea na ruti zake, achana na yeye, usimkanyage kama hakudhuru. Umenielewa vizuri? Kila kiumbe kiko na kazi yake. Wewe ulitegemea kama Farao atapigwa na nzi na chawa? Si mnasomaga ile mapigo ya sawa ya Misri? Mapigo 10 ya Misri, si ndio? Mungu aliamuru tu chura wote watoke mtoni waende wakashughulikie Farao. Vyura. Farao anakaa hajakaa sawa, kila anakosa pa kukanyaga, vyura ni vinaruka vinaruka mle ndani, vinaruka vinaruka kitandani kote, kila mahali. Anataka ukichukua maji ukunywe, chura yuko kwa kikombe. Mpaka nenda mwambie Musa hivi, Nawaruhusu muende kama ni hiyo. Musa akasema haya, vyura rudini, vikarudi. Kumbe ni hivyo tu. Akakoma tena. Akili ni mbovu. Akasema tena sijui Mungu akatuma inzi. Unajua inzi wanaelewa, ila watu hawafanyi nini? Watu hawaelewi, ila inzi hawana. Hatari sana. Kwa hiyo Mungu anaelewanaga na viumbe wote, akiagiza kitu anafaa. Wewe nafikiri Yona alikuwaje? Umeshawahi kusoma hicho kisa? Umeshawahi kusoma nyinyi wenye Biblia? Hii ndume ni changamoto kabisa kabisa. Yaani huyu bwana si namsomaga simuelewagi kabisa kabisa kabisa. Sana sana sana. Anaambiwa na Mungu, mimi sasa hivi Mungu akiniambia nitatamani niende. Kwanza sasa hizi natamani Mungu anitume sasa hivi. Yona akaambiwa hivi, Yona, enda kahubiri Ninawi. Ile ndume ilienda? Yule jamaa akasema, haya majamaa ya Ninawi kwanza ni makorofi, yakatanikamata huko yanipige. Dawa nzuri ni kwenda wapi? Tarshishi. Na ile jamaa akaenda kupanda. Hii habari ya kuomba lift unawekwa kwenye buti hayajaanzia leo. Ilianzia kitambo. Yule Yona akaenda akakaa kwa buti kule wanakowekaga mizigo, analala huko. Bahari kachafuka humo ndani, dume kaja kuamshwa humo. Wewe tuambie, ukisoma wewe na 1:8, Yona 1:8 inaulizwa tuambie, wewe ya mabaya haya yamekupata, wewe ni nani? Umetoka nchi gani? Wanamuuliza. Halafu bila aibu kabisa akasema mimi ni Mwebrania, naomcha nani? Namcha Mungu. Bila aibu kabisa akasema namcha nani? Namcha Mungu. Unamcha aje Mungu alafu umemkimbia? Hakuna mcha Mungu mkimbiaji. Halafu ndume akamwambia dawa nzuri mimi nichukueni nitupeni kwenye bahari. Akili gani hizi? Na wale watu wakasema basi siwe tabu. Wakachukua wakatupa huko. Basi meli ikaendelea na habari zake. Yeye kajua bora nife kuliko kwenda kuhubiri wapi? Na hizo akili ziko sawa. Ikatupwa mle. Mungu akawa ameandaa samaki, akamwambia wewe enda meza Yona katapike huko. Unaona Mungu anaelewana na samaki, lakini si mtu. Samaki akasema ngoja nikatafute, akakutana na Yona akameza kwanza. Halafu akamfinya kwanza, napiga picha kwa lugha ya kibinadamu, akafumba na mdomo. Akafa akaanza kwenda kumpeleka huko. Ameenda hivyo. Yona akasema mnakosa oksijeni huko. Akasema Bwana Mungu wa mbinguni, nakukumbuka unisamee. Ukinitoa humu nitaenda nina hatari sana. Na alipotemwa hivi, ngoja nikwambie, unajua wakati mwingine tunafanya vitu mpaka ya kukute ndio utaenda kufa. Yule bwana alipotupwa, alikatemwa pale nje ya bahari, akakurupuka kutoka kwenye moyo ule mdomo wa samaki. Akasema sasa Ninawi ni wapi? Sehemu ilitakikana kwenda sijui siku 40, alienda kwa siku ngapi? Sijui, si ndio? Siku 3. Mji ulikuwa ni mkubwa, lakini ndani ya sijui alitumia siku moja akawa amemaliza kuhubiri kote, akarudi na kurudi kuja kuangalia hivi kwanza wanakufa hapo ama la. Hii habari nyingine kabisa. Sasa tuachane na hayo, turudi hapa kwenye tetemeko. Tetemeko kwenye pigo la saba, tunaendelea na somo letu. Pigo la saba, pigo la saba, kunakuwa na tetemeko, sawa? Kuna kitu hapa nataka niwaambie kizuri. Kunakuwa na tetemeko na sauti. Si unaona hapa amesema umeme, sauti, radi, tetemeko.
Mimi nazungumzia sauti na tetemeko. Radi na umeme na mvua ya mawe tumeshamaliza. Na hiyo radi na umeme na utaenda kwa wakati wako. Mimi nazungumzia sauti na nini? Na tetemeko. Kwanza, kwa nini tetemeko? Tetemeko hili huwa likifanyika ndani ya Biblia huwa linakuwaka na mambo. Haishi hapo. Na kukumbusha kwa Elia. Elia alipokimbia mwanamke Ahabu. Ndio nakwambia hii tabu hii haianzi za hii. Huyu naye bwana alikimbia naye Yezebeli. Akamtangazia sema amechinja manabii 400. Sitakula mpaka nimkamate Elia niue. Mwana anasema hadi huyu mama huyu mbio. Na amechinja wanaume hapo 400. Halafu akakimbia mwanamke huyu. Si taabu hiyo? Uliwachinjaje hawa alafu kashindwa na mmoja? Amechinja wanaume 400 wenye ngangari. Alafu anashindwa na mwanamke, akakimbia. Bwana akamkuta amechoka, amelala kwa mti. Halafu akaomba, Bwana, kwanza mimi nimejitahidi sana, naomba nife. Hizi tabu za kina Yona hizi. Bwana akamwambia malaika kwanza akatuma, Mungu akatuma malaika kwanza ampelekee mkate. Hapa akamwambia kula mkate kwanza na maji kunywa. Huko huko. Hakupika wala nini, alipewa makuli chini ya mti. Ingekuwa mimi na wewe huenda tusingekula. Si ndio? Akapewa mkate kwanza ale na maji anywe, safari iendelee. Sasa Mungu alikuja pale kwenye upepo wa kisulisuli. Upepo wa nguvu kapita, sijui moto kapita, tetemeko lika. Lakini Bwana hakuwa ndani ya yote haya, alikuwa ndani. Kilichofuata pale baada ya hapo ni nini? Sauti. Unaona hii tetemeko, sauti. Kwa hiyo kwenye tetemeko la pigo la saba kuna kitu hapa nataka nizungumzie tetemeko. Tetemeko hili litakuwa na ufufuo. Nimesemaje? Ufufuo. Na ufufuo huu niwaambie, kwenye Biblia kuna fufuo tatu. Umewahi kusikia? Kwanza kuna ufufuo wa kipekee au wa pekee. Huu ni wa kwanza. Wa pili si wa pili. Huu wa kwanza umegawanyika tu mara mbili, sawa? Wote ni wa kwanza na wa pili. Huu ni wa sehemu nyingine ni ya wema tu, halafu ni ya waovu tu, si ndio? Sasa tetemeko kwa nini linakuja? Linakuja kufungua makaburi. Liliwahi kufanya hivyo lini? Siku Yesu alipofanya nini? Alipokufa na kufufuka, si ndio? Ijumaa Yesu alipokufa msalabani, anakata tu roho akasema imekwisha. Makaburi yote yaliyokuwa pale ya watakatifu wote waliokufa Yerusalemu, yote yalilipuka, funguka, yakatupa huko, yakatupa huko, kila uchafu, yakabaki wazi. Halafu wafu waliokuwa mle ndani wakaendelea kuonekana, hawakuvuka Ijumaa. Yaani alitaka tu kwanza kuwaonyesha advertisement, yaani mliyeniua mimi ninaweza kufungua makaburi yote hata kama mmeniua. Makaburi yote yakafunguka yote Yerusalemu, yote yaliyokuwa pale, na ni ya watakatifu tu. Hakuna kaburi la mbaya lilifunguka, hakuna. Na alipofunguka Ijumaa alfajiri, no, Jumapili alfajiri, malaika alipoteremka kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia, akamfufua Yesu, akamwambia baba yako anakuita. Yesu anafufuka. Kulikuwa na tetemeko kubwa la nchi, Mathayo 28 utasoma kwa wakati wako. Na malaika aliposhuka yule malaika, wale walinzi wa kaburi wote walitetemeka, wote wakawa kama wafu, walizima wote ti. Tetemeko lile huwa linakuja kwa ajili ya kutoa wafu. Sawa eh? Mmenipata vizuri? Kwa hiyo tetemeko linakuja kutoa wafu. Kutakuwa na ufufuo wa kipekee na wa wema, ila unaanza kwanza wa kipekee. Lakini hili tetemeko huu ufufuo wa kipekee utaambatana na sauti. Mnanielewa vizuri?
Ufufuo wa kipekee utaambatana na nini? Ufunuo wa Yohana 1:7. Tunarudi pale sasa. Nafuta hapa, si mapigo yameisha. La saba tu ndo tunahangaika nalo tumalize. La saba ndo tunahangaika nalo. Tumalize tu hii itakuwa imeisha leo. Yote nitakuwa nimekupa ramani, kupotea ni wewe. Ni uchaguzi tu. Twende 1:7 Ufunuo. Naomba kila anayesomaga Biblia aende kwenye hiyo nimuulize swali. Soma hiyo andiko.
Nasema.
Tazama.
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 Waje na mawingu.
Yesu anakuja na mawingu.
Mawingu.
Halafu
kila jicho litamuona.
Halafu kila jicho litafanya nini?
Litamuona.
Hiyo ni moja. Maliza.
Nasema. Na hao waliomchoma.
Ngoja kwanza. Akina nani walichoma Yesu? Pilato na nani? Na Wayahudi. Wakati Yesu anakuja wanakuwepo? Ndio nataka nikuulize sasa. Kila jicho litamuona, lakini anasema na waliomchoma nao watafanya nini? Sasa walimchomaje alafu tena tumuone tena wakati alichomwa huko miaka 2000 saa hii imekaribia kuisha. Hii ndio Biblia sasa, twende tukajifunze. Sawa? Kutakuwa na ufufuo wa pekee. Huu ufufuo wa pekee uko na watu wa aina mbili. Akina wale waliomchoma. Sawa? Waliomchoma. Na wote waliokufa katika ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika wangapi? Wasabato wote wanaenda kufufuka hapa. Kama uliamini ujumbe wa malaika watatu, naenda kufufuka hapa. Kaufufuka kwa kipekee hapa. Ndio anasema tazama, kila jicho litamuona, lakini cha ajabu waliomchoma nao wanatajwa. Pale waliposema asulubiwe, asulubiwe. Nao wanatokea wapi? Yesu atakachokifanya atawafufua hawa watu. Na unajua aliwahi kumwahidi, alimwahidi Kayafa kwamba wewe utakuja kuniona. Unajua alimwambia hivyo? Unajua? Ngoja nikuonyeshe. Enda Mathayo 27. Mathayo 27 umefika?
Ndio.
Ngoja nikutafutie. Ehe. Ngoja nikutafutie, ni Mathayo 27. Wacha tu niende tu taratibu tu nitaipata. Enda Mathayo 26. Ni Mathayo 26. Enda hiyo, nilikuwa natafuta hiyo. Mimi ndo nataka. Mathayo 26 fungu la 62. Unajua waliahidiana kabisa na Kayafa. Ngoja niwakumbushe hiyo. Yesu na Kayafa waliahidiana, lazima utaniona nakuja. Sasa watamuonaje na watakuwa wameshakufa? 26:62 Mathayo, soma.
Nasema. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia.
Kuhani mkuu akasimama akamwambia Yesu,
Hujibu neno.
Hujibu neno.
Hawa wanakushuhudia nini?
Hawa Wanakushuhudia nini hawa?
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu akanyamaza akusema.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu akamwambia,
kuapisha kwa Mungu aliye hai,
akamwambia Yesu, na kuapisha kwa Mungu aliye hai. Kayafa huyo.
Utuambie kama wewe ndiwe Kristo.
Tuambie kama wewe ndiye nani?
Kristo mwana wa Mungu.
Alafu akasemaje?
Yesu akamwambia, wewe umesema.
Yesu akamwambia hivi, Wewe wasema. Akamwambia mimi ni mwana wa Mungu kweli. Sikia.
Lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu
Lakini nawaambieni, tangu saa hii. Ati anamwambia nini Kayafa hapo?
Mtamuona Mwana wa Adamu Ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni.
akifanya nini? Anasema wewe Kayafa utaniona nakuja juu ya mawingu ya nini? Yaani mtaniona kwanza nimeketi, halafu nione tena nakuja. Kayafa aliahidiwa na Yesu, wewe utaniona nakuja mimi. Kwa hiyo waliomchoma waliahidiana lazima kuwe na ufufuo wa kipekee. Huu ufufuo wa kipekee Wasabato wote kuanzia mwaka 1844 mpaka Yesu kuja, second coming of Jesus, watafufuka. Lakini haiishii hapa, sawa? Na nani tena? Kayafa na nani? Akina Pilato. Pilato, akina Pilato watafufuka. Wamuone kwanza akija, maana aliwaahidi. Kaa ndio atakuwa muongo. Sasa atawafufua kwanza. Wewe nilikuahidi Bwana, wamuone kwanza. Una swali? Nikajua ni swali. Unauliza tu, haina shida, uwe na huru. Na ndio maana Danieli 12:1, enda hapo. Danieli 12:1, ufufuo huu wa kipekee Danieli aliutaja. Sikia.
Nasema.
Ehe.
Danieli 12:1.
Moja.
Anasema, Wakati huo Mikaeli atasimama.
Soma. Wakati huo Yesu atamaliza kazi ya upatanisho, atafunga mlango wa rehema. Tumeuona
Jemedari mkuu.
Mlango wa rehema, si dunia yote itakapotangaziwa ibada ya Jumapili, si ndio? Utafungwa, si ndio? Sasa Yesu atakuwa amesimama, hakutakuwa na uombezi tena. Nini kinachofuata?
Jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako.
Asimamae Na kutakuwa
Na kutakuwa na wakati wa taabu.
Na wakati wa taabu ni nini?
Mapigo saba.
Mapigo saba. Twende sasa.
Anasema,
Na kutakuwa na wakati wa taabu,
mfano wake haukuwahi kuwapo tangu ilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo.
Sawa.
Wakati huo watu wako wataokolewa.
Na wakati huo Watu wako wataokolewa.
Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa kwenye kitabu cha Yesu cha mwana kondoo. Halafu tena
Tena wengi wa hao
wengi, si wote. Anasema wengi wa hao
walalao mavumbini
mavumbini ni wote ama ni wengi katika hao walalao mavumbini? Ni wengi katika walalao wapi? Watafanya nini?
Anasema, katika mavumbi ya nchi wataamka.
Kumbe ni wengi wataamka hapo, si wote, ila ni wengi. Ufufuo wa kipekee.
Wengine wapate uzima wa milele.
Wengine Anasema katika huu ufufuo wako wengine wanapata uzima, Halafu wengine nini?
Uzima. Wengine Aibu na kudharauliwa.
Wengine kupotea. Sasa kidogo wewe sikia, huu ni ufufuo wa watu wa aina mbili, wenye uzima na wa kupotea. Kwa hiyo kama huu wa wema, wale wanaokuja kufufuliwa wema, hakuna mwema atapotea. Sawa eh? Hao wote wanaokolewa. Na waovu nao hakuna mwovu anaokolewa. Wao wote ni wakupotea. Ufufuo wa kipekee peke yake ndio una uzima wa milele wanapata, na huo huo kuna tena wa kupotea. Ndio maana kina Pilato, Kayafa, wale maadui wote wa Yesu, maadui kabisa kabisa, wale ambao ilikuwa ni kindakindaki, yani hazikai wanasemaga saa hizi haziendi, yani wakiongea hivi watafufuliwa kwanza. Yani Yesu atawafufua taone ni mimi mliyenichoma, awathibitishie kwanza, alafu watakufa ndio waungane na wao. Hapa kuna kina Kayafa, Pilato na mama zao waliowalea, na mama zao waliofanya nini? Kama walipopeleka shule za kuwafundisha ukatili na mama zao anasema mwanangu awe Kayafa, alafu anakuja kutesa Yesu. Watoto wanakuja kuwa maadui wa Yesu, ndio hapa watakuja kuonana sasa na mchungaji aliyehubiri Kayafa na Pilato na akamfundisha hizo.
Maana atakuwa alimfundisha uongo. Hawa nao wataokiona watafufuliwa kwanza wamuone. Wako maadui wa Yesu wote waliotengeneza ukatili huu. Hapo watafufuliwa, na wengine wote ambao ni maadui wa Yesu hapa watafufuliwa, waliomchoma tu kipindi kile. Sawa? Hapo watafufuliwa. Wakishawaona watakufa, waungane na waovu sasa. Ndipo na kidogo tu hawa watu wote watakapofufuliwa, hawa watakufa. Wakisha kufa hawa watabaki wema wote hawa wa ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Hawa ndio watasikia sauti. Hii sauti itangaza nini? Itatangaza kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Mapigo yote yameisha. Watatangaziwa Yesu atakuja Jumatatu tarehe kadhaa. Hao si ndio? Hao watatangaziwa. Maana kuna watu wanakataka kilipu, nimeshindwa kumalizia. Watu wanakata kilipu, wanasema Malosha amesema Yesu atakuja Jumatatu. Wewe sijasema hiyo. Maana kuna scoffers huko ni hatari. Hujawahi kupata pisha. Hapa ndipo watatangaziwa. Maana sasa hivi hakuna ajuae saa wala si watatangaziwa hapa siku ya kuja mwana wa nani? Hiyo ndo sauti. Kayafa atakufa. Na kutoka ufufuo huu wa kwanza wa wema, maana Wathesalonike wa kwanza 4:16 tulisoma, si ndio? Hatutakufa wote, ila Yesu atakuja, wote tutamuona, na wale wenye dhambi watafanya nini? Watakufa, watabaki wema. Walio hai na waliokufa watafufuliwa, waende wapi? Mbinguni. Watakaa huko miaka 1000, ndipo waje wafufue nini? Waovu, si ndio? Kwa hiyo ufufuo wa wema na waovu unapishana miaka 1000. Aya, si nimeshamaliza kazi tuliyokuwa tumesema. Hey, mambo saba wa Sabato watapitia hayo. Ratiba ni hii. Yapo na mambo mengine madogo madogo humo unapachika tu. Mimi nimeweka zile kubwa, si ndio? Ewe sasa na wewe utapachika kwa wakati wako. Ni hiyo kulingana na elimu niko nayo. Kama uko nayo na nyingine tuongezeane. Karibuni kwa nyongeza. Jambo lolote unakaribishwa. Karibu sana rafiki yangu. Hujambo? Ulikuwa wapi? Eh? Mimi napenda wewe kila nikija na wewe unakuwepo. Sawa? Wewe unajifunza vizuri. Haya. Kuna mtu ana swali? Haya, tuachane sasa na haya. Swali jingine tu huko duniani. Niko. Niulize. Nimezima? Ah, zima tu. Tutaomba kwanza. Au tuombe alafu kama kuna mtu ana swali aulize, sawa? Basi tuombe kwanza. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe umekuwa mwema kwa kuwa pamoja na sisi toka tulipoanza sehemu ya kwanza mpaka ya pili. Tunakushukuru, yote hayo ni mapenzi yako. Tunanyenyekea miguuni pako sawasawa na mapenzi yako, tukiomba Baba uongozi wako tunapoingia tena katika siku ya kwanza ya juma. Tuongoze, tembea pamoja na sisi siku sita tena, na utukutanishe ikiwa ni mapenzi yako. Baba, asante kwa sababu utatuepusha na ajali na mikosi, balaa na kila namna ya nguvu za yule mwovu. Lakini pia utatujalia Roho wako mwema tuweze kutenda kwa usahihi. Utusaidie kila hatua. Hatuwezi watoto wako kuzipinga ila za shetani kwa nguvu zetu. Naomba msaada kutoka kwako. Na useme na kila mmoja wetu, kimbariki na kumfundisha elimu ambayo Baba unakusudia kwa ajili ya kuokoa watoto wako. Tumeomba na kushukuru kwa jina pekee la mwanao Yesu Bwana wetu. Amina.